Jennifer. Amen. Leo ni Jennifer, siku ingine ni mimi, siku ingine ni wewe. Kwa hivyo hii ni sherehe ya Mungu na tunafaa kufurahia. Haleluya. Na kwa sababu ya wakati, naona tuko na watumishi wa Mungu ambao wako hapa mbele yetu. Ningependa kuwapatia nafasi wasalimie kanisa la Kristo, na kwa sababu ya wakati, mtu atasema jina na kanisa analohudumu na tutabarikiwa. Amen. Tupigie watumishi wa Bwana makofi, ni wachungaji wetu, ndio wamekuwa wakitulisha neno pamoja na wake zao. Kama mke wako wako karibu, sisi tunatambua pia watumishi wa kike. Naona hata tuko na pastres. So karibuni sana and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Nĩtawa Winfred Wandeti, nthũkũmaa AIC Kalani. Asante.
Mwĩai nataĩwe. Nĩtawa Reverend Daniel Musyoki wa Musau, nthũkũmaa AIC Makutano, na nĩ mwana wa AIC Kalamba nĩ na Mwaka, na aya nĩ family friends, nũkĩte vaa ta mũtũi.
Nakwa nĩtawa Michael Mwaka, vaa nĩ mũsyĩ. Asante.
John Mwau, AIC Mayan Township, kwa familia tunasema pole.
Pastor Billy, New Life Covenant Church, Jerusalem is you. Karibu sana.
Asanteni sana. Mungu awabariki. Amen. Ya, nitaomba nitasomewa maandiko kwa lugha ya Kikamba, na pia mimi nimekuja na mke wangu, anaweza tu akainua mkono hapa awasalimie tu. Ndiye huyo anaitwa Joyce Jamila, na Yesu ni Bwana. Haleluya. Ya, na kwa sababu ya wakati natoa mwanzo pole zangu binafsi na pole za kanisa kwa ajili ya dada yetu Irene na mume wake na watoto wake na jamii yote ya kina mchungaji Mwaka na wale wengine, pokeeni pole zetu. Na pia nimetumwa salamu na bishop wangu anaitwa Noel Kitese, tuko pale Kiriani, na pia ni ndugu ya mume wake Irene, kwa hivyo mpokee salamu zake. Haleluya. Jambo hili limetupata, ni jambo tu lililo kawaida kwa wanadamu, na maandiko inasema katika Zaburi 90 mstari wa 10, siku za mwanadamu kukaa duniani ni miaka 70, na ikiongezeka neema inaongezeka. Amen. Na ninaona mama ni kama alikuwa na miaka 70. Amen. Kwa hivyo yeye amekaa siku zake katika hii dunia, na jambo hili hata mtu wa kwanza kuliona ni mtoto wake Irene. Irene alionyeshwa kifo ya mama yake kukiwa Wednesday, alafu mama akaaga on Monday, mimi nikaona Saturday. Kwa hivyo tumekuja celebration because of our mom, kwa ile maisha aliweza kuishi. Haleluya. Kwa majina ni Reverend Isaiah Muriithi, tuko pale Kiriani, tunahudumu na ushirika wa New Life Covenant Church, lakini dini hakuna mtu mahali inapeleka. Yule mtu anaenda mbinguni afuate Biblia. Amen. Manake sisi tuko dini mingi hapa, tuko Katholiki, tuko AIC, hata mimi ni AIC Reverend Mwaka, nilisomea Scott. Amen. Lakini dini ile mzuri ni ile inatupeleka mbinguni. Kwa hivyo nataka niombe tusikie neno. Baba, ninakushukuru mchana wa siku ya leo kwa ajili ya neema ile umenipatia na neema ya wachungaji wote wako kwa hii madhabahu. Bwana, ikiunganika, uniruhusu kunena neno lako kwa ufupi, na nitakapolinena liweze kuwa msaada kwa moyo wa mtu ambaye umempa nafasi ya kuwa hai siku ya leo, na yeye atakapolisikia akalipokee kwamba limetokana na wewe, na yeye akaweze kuchukua hatua ili akakae kulingana na mapenzi yako. Asante kwa Roho wako, na ni kwa Kristo Yesu Bwana wetu tumeomba, tumeshukuru, tuseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ningeomba nisomewe katika kitabu cha Luka Mtakatifu 16 kuanzia mstari wa 22.
Na nitasomewa kwa Kikamba, lakini mimi nitaongea Kiswahili na nitajua Kikamba. Amen. So karibu mchungaji utusomee hilo andiko.
Thank you. Na kwethiwa ula muvoyi akwa na atwawa ni alaika mamwiya kithoini cha Avalaamu, na ula mundu muthwii nake akwa na enziwa nthi. Mstari wa 23. Na evala maveva maku mekalaa, ookilya metho make e kinyamaoni na oona Avalaamu ekuasa na Lasalo kithoini chake. 24. Nake ookilya wasya akyasya, Asa Avalaamu, mbĩw'ĩe tei, noitũma Lasalo atole manzĩ na mũthya wa kyaa kyake na kũnyithya ũĩmĩnĩ wakwa, nũndũ nĩ kĩnyamaonĩ vaa mwakinĩ ũũ. 25. Ĩndĩ Avalaamu asya, mwana wakwa, lilikana nĩwanengiwe moseo maku yĩla waĩ thayũ, na ta ũu Lasalo maũndũ mathũku, na yu nũũkiakiw'a vaa naku nũkũnyamaw'a. 26. Na vamwe na ũu w'onthe katĩ wenyu naitũ nĩvekĩtwe ĩtw'ĩku ĩnene, nĩ kana ala mendaa kuma vaa mainganĩsye vau maikatonye, na ala mendaa na ala me kũu maikainge moke vala tũĩ. Nake asya, ĩndĩ asa, nĩngũũvoya mũtũme nyũmba kwa asa wakwa, nũndũ nĩna ana-a-ia makwa atano, nĩ kana amanenge ũkũsĩ matikoke vaa vandũ va kĩnyamao. Ĩndĩ Avalaamu asya, mena Mose na athani, mamethukĩĩsye mo. Nake asya, aiee, asa Avalaamu, ĩndĩ ũmwe aumĩte akw'ũnĩ athi vala maĩ makaalyũla ngoo. Nake amea, malea kũmwĩthukĩĩsya Mose na athani, ona mũndũ aumĩte akw'ũnĩ matiketikila. Amen.
Nisomee Ufunuo 20 mstari wa 12 hapo.
Na noona akw'ũ anene na anini maũngamĩte mbee wa kĩvĩla kyu kyeũ, na mavuku mavuanw'a, na ĩvuku yĩngĩ yavuanw'a, nayo nĩ ĩvuku ya thayũ. Na ala akw'ũ masilĩlwa na maũndũ ala maandĩkĩtwe mavukunĩ asu kwĩanana na meko moo.
Endelea.
Na ũkanga waumya akw'ũ ala maĩ nthĩnĩ waw'o, na kĩkw'ũ na vandũ vala maveva ma akw'ũ mekalaa syaumya akw'ũ ala maĩ nthĩnĩ wasyo, na masilĩlwa kĩla mũndũ kwĩanana na meko make. Endelee.
Nimemaliza.
Na kĩkw'ũ na vala maveva ala akw'ũ mekalaa syaumya syekw'a ĩianĩ ya mwaki. Kĩĩ nĩkyo kĩkw'ũ kya kelĩ, nakyo nĩ ĩia ya mwaki. Na ethĩwa mũndũ o na wĩva alea kwoneka aandĩkĩtwe ĩvukunĩ ya thayũ, nĩwekiw'e ĩianĩ ya mwaki.
Amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Nimepewa dakika 20 na lakini nitatumia 19. Praise the word of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka kuongea mambo mawili. Amen.
Amen.
Nataka kuongea mambo ya kufa na mambo ya kufufuka. Hallelujah.
Amen.
Na tumeelezewa maisha ya Lazaro wakiwa na tajiri na ile maisha waliishi, lakini siku moja kama vile ilifika siku ya Jennifer, wote wawili waliweza kufa. Amen.
Amen.
Na Biblia inasema walipokufa walienda mahali mbili tofauti. Lazaro aliyeishi maisha ya umaskini alienda kifuani mwa Ibrahimu, ambaye Ibrahimu ni baba wetu wa imani.
Amen.
Na tajiri pia hivyo hivyo, siku yake ilifika akaweza kufa. Na Biblia inasema naye uhai wake ukaenda mahali pa mateso. Lakini siku moja, kila mtu akiwa mahali alipokuwa, Biblia inasema yule tajiri aliyainua macho yake akamuona Lazaro kwa umbali akiwa ako kifuani mwa Ibrahimu. Na Biblia inasema mahali yeye alikuwa anateseka. Praise the word of God.
Amen.
Na akamwambia Ibrahimu na kuomba, Ukamtume Lazaro ashofye ncha ya kidole chake angalau kwa maji, akuje aguse ulimi wangu, manake mahali mimi niko ninaugua. Ibrahimu akamwambia, wakati ulikuwa Kalamba ulikula raha zote za dunia ukamaliza. Amen.
Amen.
Kila kitu kizuri kilikuwa ni chako. Vitu za wenyewe zilikuwa ni zako. Bibi za wenyewe zilikuwa ni zako. Na hizo vitu zingine zote. Kwa hivyo wewe ulikula mazuri wakati ulikuwa hai. Haleluya.
Amen.
Na siku ya leo Lazaro hayuko, lakini kuna Lazaro wako hapa na tajiri yako hapa. Hebu uliza jirani, yeye ni nani?
Wewe ni nani?
Maanake siku inaku Na Biblia inasema alipoenda pale kwa hukumu, kuna sehemu ya mwili wake ilikuwa inachomeka.
Kuja.
Yeye hakusema aende aguse maji akuje amguse masikio wala tumbo. Alisema aguswe wapi?
Ulimi.
Alisema aguswe ulimi. Ni kuonyesha ya kwamba ulimi wake ndio ulimkosesha. Na mimi niliambiwa na mtu mwingine, tukienda mbinguni, manake kutakuwa na siku ya hukumu. Ile sehemu ya mwili wako itakuwa ndio ilitenda dhambi nyingi, hiyo ndio itaanza kuchomeka. Sasa hebu uliza jirani, wewe unaona utaanziwa wapi?
Haleluya.
Eh? Ile sehemu ina, si mumesikia huyu ni ulimi? Si alikuwa na kichwa? Angesema aguswe lakini alisema aguswe wapi?
Ulimi.
Na tena nikasikia kutawekwa kamera kubwa sana hapa. Amen.
Amen.
Sasa mtu atakuwa anaitwa jina. Amen.
Amen.
Reverend Muriithi, nasema niko hapa. Unajua hukumu ishanenwa. Sasa ninaambiwa matendo yako ndiyo yale, njia yako ni kwenda ni hii. Nasema hapana, mimi nilikuwa mchungaji. Unaulizwa ulikuwa mchungaji? Wanasema weka play. Inafinywa play. Sasa ni video yako yote. Yeah? Hata usiku wakati ulikuwa kwa makusa hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kila mtu atakuwa hapo na familia yake. Mzee, mama, watoto. Sasa kama wewe ni mubaba kama mimi, mama atakuwa anakuuliza, na ule ni nani? Hiyo siku mimi naogopa sana. Na kama kuna siku ya kuogopa ni hii, maanake utakuwa unasikia Ilala wote wasimame. Unajua sasa unaanza kuangalia nyuma, unasikia malaika amekwambia ni wewe. Praise the Lord of God.
Amen.
Manake Biblia imetuambia katika kitabu cha Ufunuo, aliona vitabu na kitabu. Kwa hivyo kwa vitabu si watoto wanafanya mtihani?
Yes.
Alafu akimaliza si wataenda nyumbani wagojee na zikitoka hakuna kusema hapana, hii si yangu, nilikuanga namba moja.
Amen. Resort.
Hapana, utakuwa unaambiwa yako ndio hii. Unalia, machozi inaisha. Sasa kila maisha unaishi kila siku, malaika anaandika matendo yako. Hata tukikuona hivyo unakaa mzuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua wengine tunakaa wazuri, lakini mioyoni mwetu kunatoka ufudo. Praise the word of God.
Amen. Amen.
Lakini kila mtu jina lake litaandikwa.
Andikwa.
Sasa ukilala kama vile Jennifer amelala, mtihani wako utaenda marking. Marking hii ikiisha Disemba tutasikia risoti zimetoka.
Imetoka.
Na hiyo ni siku ya kufufuka. Manake Biblia imesema kutakuwa na kifo ya pili.
Ya pili.
Na kila mtu alikufa atafufuka. Na Biblia inasema waliokufa kwanza ndio watasikia tarumbeta ya Bwana, alafu waamuke. Kwa hivyo kama ulinyoga mtu,
Amuko kimungu.
kama ulienda kwa mganga,
Ukipiga calabash.
hawasemi ni kama wameenda. Kama ulienda kwa mganga, unajua hapo mambo itakuwa wazi. Alafu utawekewa hii video, uambiwe si ulihubiriwa ukakataa kusikia. Praise the word of God.
Amen.
Na kwingineko Biblia inasema hiyo siku itakuwa ya kilio Na kusaga Meno.
meno.
Watu watakuwa wanaulizana, na fulani yako wapi? Na ndiye alikuwa mzee wa kanisa, na ndiye alikuwa chairlady. Wamama, kama unapigaga mzee hiyo siku wazi. Lakini nilisikia wamama wa huku hawapigi wazee, ati wanawaguza kidogo kidogo. Ni kweli? Hapana, hiyo msifanye, mambo yote itakuwa Hiyo si?
wazi.
Na kila mtu aliyeaga ataenda mbele za Bwana ahukumiwe kulingana na matendo Na sasa wakati wa kuamua ni leo.
yake.
Ambia jirani ni leo.
Ni leo.
Kule hakutaitwa AIC wala New Life wala Seventh Day. Utakuwa unaitwa bumper to bumper. Haleluya. Majina yako kamili.
Kamili.
Mzazi ameketi pale, bibi ameketi, watoto wameketi pale. Sasa sijui watu watakuwa wanajificha wapi. Hakuna mahali pa kujificha.
Yes.
Usidanganyike mpendwa. Mungu anatazama moyo wako. Na kila mtu iko siku yake, kama vile siku ya Jennifer imefika.
Imefika.
Jennifer anasikia hii injili?
Hapana.
Kwa hivyo hata hawezi kubadili.
Badilika.
Lakini wewe unayesikia hiyo injili ya siku ya leo, unaweza kubadili.
Kupinduka.
Haleluya.
Amen.
Wazee, Bwana asifiwe.
Amen.
Wazee, itakuwa vizuri ukiitwa na bibi yako, alafu kunaamuka wanawake wengine sita, mpaka bibi anakuuliza wale ni akina nani, naye unamwambia clear, clear. Hiyo siku itakuwa mambo itawekwa wazi.
Amen.
Kwa kila mtu.
Kila mtu.
Amen.
Amen.
Utajaribu kusema Reverend alikuwa pastor wangu, lakini utaambiwa wakati ulikuwa na nafasi hukuchukua
hatua.
Wangapi wangependa kwenda mbinguni? Aweka mkono chini. Wengine ni kilala ni wangapi hapa? Oh, niulize na Kiswahili, wangapi wako na mpango wa kando? Ha? Hebu angalia jirani vile anaangalia. Nikimaliza, Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa pili 5:17, mtu akishatubu dhambi zake, amen, anasamehe, Alafu mambo hayo yote ya kale inaondolewa, anakuwa na mambo Mapya.
anasamehewa. inaondolewa, mapya.
Amen.
Amen.
Nasikia mtu anajua moyo wake.
Yes.
Ungependa kwenda mbinguni? Nimekupatia kila mtu dakika 3, inamisha uso wako na usiangalie mtu, utubu peke yako. Usijali vile watu wanakuonanga. Leo ni Jennifer, kesho ni mimi na kesho ni wewe. Jennifer hasikii hii injili. Mwenye amesikia hii injili ni mimi na wewe. Si umwambie Mungu moyo wako vile umekaa na uchukue hatua. Kama kuna kitu umesikia hapo na umekaa kinyume na hiyo maandiko, Mungu amekupatia nafasi ya kutubu. Baba, watu hawa ulinituma na neno hili katika mioyo yao, na kila mtu amesikia hii injili. Na umetuambia mtu akitubu, mambo yote yale ameweza kutenda inaondolewa, ya kale yanaisha, anafanyika kuwa na maisha mapya. Na siku ya leo tumesikia neno lako linasema kuwa ni kioo. Kwa hivyo kila mtu ako na nafasi ya kujiangalia. Tunaweza tukaheshimika hapa duniani na watu kwa sababu ya ukuu wetu, kwa sababu ya nafasi tunazoshikilia kwenye jamii na hata zile mali tuko nazo. Lakini neno lako limesema siku hii ilimfikia tajiri na ikamfikia Lazaro, na wote wakalala mauti. Bwana, tusaidie kila mtu ajihoji. Je, siku yangu ikafika kama ya leo, kama ya Jennifer, nitalala nikiwa namna gani? Manake vile mtu atakavyoweza kulala hiyo siku ndivyo atakavyoweza kuamuka. Bwana, nimezungumza na watu hawa, na unasema huko nyuma kulifuatilia neno lako ili upate kuona ile kazi ulilituma likafanye, limeweza kufanya na limeweza kutenda. Asante Jehova kwa wema wako, kwa jina la Yesu. Ningeomba tukiwa katika hiyo hali, pengine hujaokoka Na ungependa kupeana maisha yako kwa Kristo siku ya leo, mimi sitakuambia uokoke ukuje kanisa yetu. Utaokoka tu na uende mahali umejichagulia ama mahali umekuwa ukijichagulia. Huenda hutapata nafasi kama hii ingine ya kusikia neno la Mungu. Manake Jennifer hakujua siku yake. Uko katikati yetu na ungependa kuokoka siku ya leo, upeane maisha yako kwa Kristo. Uache dhambi, usije na wewe ukachomeka. Inua tu mkono wako mahali uliko na nitaomba na wewe. Inua vizuri, inua tu vizuri. Simama tu na miguu yako tafadhali. Usiogope watu. Si mnaona Jennifer amelala hapa peke yake? Na tukienda pale kwa kaburi ataenda peke yake. Kama umeinua mkono wako, simama tu na miguu yako. Na Mungu atakubariki. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa sababu naona nyote mnaelekea mbinguni, ninasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu. Praise the word of God. Haleluya. Naomba tusimame. Simama na miguu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Ninataka niite familia, family members wakuje hapa tuweze kuombewa na wachungaji. Tukitoka hapo nitarudisha program, na kabla sisi hatujamaliza, tukifanya ibada huwa tunatoa sadaka, na sio pole ya familia, ni sadaka na ni ya hiari. Praise the word of God.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nitatoa hiki kipindi, tutatoa tu sadaka, nimesema ni ya hiari na sio pole tunatoa. Alafu nikimaliza familia wote wakuje hapa, nitaita hawa wachungaji waweze kutuombea na pastors wetu ndiye atafunga hiyo maombi ya family members. Praise the word of God.
Amen.
Haleluya. Ya tupatiwe tu wimbo moja na tusaidiwe na kikapu ya sadaka katika jina la Yesu. Na tusimame, tusiketi, tusiketi wapendwa. Tupate wimbo moja tu huko na tutolee Bwana wetu sadaka, na tunapomaliza familia watakuja hapa mbele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tuimbe basi wimbo wa namba 1 katika kitabu ya Tenzi ya Kikamba.
Kuna mwingine huko kwa program.
Sawa.
Halo. Ve mũsyĩ woneka 155 kwa ala mena simũ, mbathi syĩ simũnĩ. La, la, la. Twende vamwe.
Ya, tukiimba tulete sadaka na watu wa familia wakija wasimame hapa, wasirudi huko, alafu tutaweza kuombewa na wachungaji.
Ve mũsyĩ woneka ĩũlũ wa mwanda wa kĩkw'ũ, na mathiko maitũ nawezeka. Kũla syũa ĩtathũa na matu maivova, mũsyĩ ũsu mwanake wa thavu. Kũla syũa yĩtathũa na matu maivova, meko ma etĩkĩli Mwĩai nũmona, mũsyĩ ũsu mwanake wa thavu. Vau mũsumbĩ Mwovosya Mwĩai ũtwendete, onthe nĩmetele ũtanu. Tene wothe athe makatisa ta ndata, mũsyĩ ũsu mwanake wa thavu.
Familia tuendelee kukuja.
Kũla syũa yĩtathũa.
Mũsyĩ ũsu mwanake wa thavu. Kũla syũa yĩtakwa na matu maivova, meko ma etĩkĩli Mwĩai nũmona, mũsyĩ ũsu mwanake wa thavu. Kũu tũkamũkatha Mwĩai na alaĩka, tũkina mbathi sya ndaĩa. Na tũkasumbĩka nake tene w'onthe, mũsyĩ ũsu mwanake wa thavu. Kũla syũa yĩtakwa na matu maivova, meko ma etĩkĩli Mwĩai nũmona, mũsyĩ ũsu mwanake wa thavu.
Amen. Naomba tu wachungaji tuende mbele ya hawa wapendwa, na our pastoress atakuja hapa mbele, ndiye ataunganisha hiyo maombi. Haleluya. Our pastors, our reverend, naomba tu tuinue mikono yetu nyuma ya hawa watu, tuwazingire tu. We pray for them that they will experience the peace of God and they